Githima, Munyu, Komo na Salama huko Thika Mashariki, kaunti ya Kiambu wameonyesha hali mbaya barabara katika vijiji hivyo, hali ya kusikitisha ambayo imeendelea kuharibu shughuli za kiuchumi katika sehemu hiyo. Wananchi hao walichoma magurudumu na kuziba barabara ambayo inayoelekea kijiji cha Komo ambako shughuli nyingi za uchimbaji wa machimbo hutokea, huku wakiahidi kuendelea kudumaza shughuli zote za kiuchumi katika eneo hilo hadi pale serikali itakaposhughulikia matatizo yao ya kudumu. Tangu mwaka 1967 wenyeji wenye hasira kali walidai serikali imekuwa ikiahidi kuweka lami barabara hiyo, ahadi ambazo zimebaki kuwa ndoto, kwani wanakijiji bado wamefunikwa na mawingu ya vumbi, mashimo makubwa na tope kila mvua inaponyesha.
Barabara imeharibika, iko na mashimo, hata ukibeba customer anaenda akidhirika, anasema oh, unanipeleka vibaya, na si tunamwambia si vibaya, ni venye barabara iko sasa. Hata tunaenda tukicomplain hadi customer anasema oh, kwani mlichagua akina nani? Sasa mimi nashindwa, hata mimi nitamjibu aje?
Hii gari wakati mvua ilianza pale kuna kaziwe pale chini. Mwanzo ilipiga miguu mbili. Ilikuwa ni mpya. Hiyo ni 60,000. Trip ingine nikikuja ikavunja spring, main spring. Hiyo ni 10K. Ni mwezi moja hiyo. Alafu ukienda hii njia huwezi kosa gari kama 4 5 zimefunga barabara juu ya kupiga miguu, zingine rim. Kusema kweli hii barabara kitambo fika kule ni hasara tupu. Huwezi kuwa na guarantee utatoka hapa ufike hata Mukuga.
Kwa sababu tukienda kuteta tunaambiwa sijui Kipchumba ndiye anasimamia barabara, sijui hii barabara ni ya Harris, sijui ni ya governor. Sasa sisi hatutaki kujua ni ya nani. Sisi tunataka barabara mzuri. Na ile ushuru inatoka hapa Gatuanyaga, tunataka ile 3% yenye tunaambiangwa inafaa kurudi kwa wananchi, irudi kwa watu wa kijiji cha Komo, Munyu na Githima.
Sasa sisi tunasema hii barabara hatuwezi zaa, hatuwezi nini. Kama kuna mahali kwanza nataka kusema kuna hii ugonjwa inaitwa TB. Nika